Haya, tusome ukurasa huo 21.
Naam, bembea. Hata bembea ikiwa ya kamba au chuma hatimaye hulika. Wanasema papo kwa papo kamba hukata jiwe. Bembea inapolika na kukatika haiwi mwisho wa mchezo. Huungwa na mchezo kuanza tena. Hayo ndiyo maisha mwanangu. Sawa na bembea, maisha nayo hulika. Kinacholika hushalikiwa.
Kwa hivyo eleza muktadha wa maneno haya au wa dondoo hili. Kwa hivyo nilikwambia msemaji ni nani, anamwambia nani, mahali na kichocheo cha kauli. Msemaji ni Sara, anamwambia nani? Neema. Mahali ni wapi? Nyumbani kwa Neema. Kichocheo cha kauli, nini kilikuwa kinaendelea wakati alisema kauli hii? Ni kuwa Neema alikuwa anamsaili mamaye kuhusu sababu ya vurumai za mara kwa mara na Yona. Yaani anamsaili, alikuwa anamuuliza mamaye kuhusu sababu za wao za migongoro ya mara kwa mara na Yona. Swali la ba, bainisha toni ya msemaji. Toni ya msemaji. Toni, hisia ambazo zinajitokeza pale ni hisia gani? Za kushauri, anashauri, kushauri. Sara, na unaelezea Sara anashauri kuwa matatizo katika ndoa yakitokea usuluhishwa na maisha kuendelea. Kwa hivyo Sara anashauri kuwa matatizo katika ndoa yakitokea usuluhishwa na maisha kuendelea. Kwa hivyo ni toni ya kushauri. Cha, kwa kutoa mifano, taja mtindo unaojitokeza katika dondoo hili. Mtindo nimekwambia ni tamathali za usemi. Si nikakupa mifano? Kwanza pale kuna nidaa. Unaona nidaa? Nidaa. Kwenye kitabu wakati unasoma umeona nidaa hapo? Kuna nidaa. Kwa ukurasa 21. Naam, bembea. Mimi ndio nisijaweka, si ndio? Naam, bembea. Iko hapa, haijaanza hapo. Haijaanza kwa naam bembea, imeanza wapi? Kwa sababu imewekwa pale, angalia vizuri. Tumeanza hata bembea. Naam, hata bembea. Naam, hata bembea. Nimevuka ile bembea ya kwanza, si ndio? Baada ya hiyo bembea inapaswa kuwa naam bembea, hivyo. Ndio sasa uweke alama hisi. Ndio sasa kuwe hii hapa unasema ni da. Na ukisema ni nidaa unaweka kistari, unaandika hii bembea. Na lazima uonyeshe alama hisi hivi kuonyesha hisia. Tamathali nyingine ambayo ni mtindo, ukiulizwa mtindo nimekwambia ni tamathali, kuna jazanda. Jazanda. Jazanda au huitwa pia jazanda ni sitiari, kufananisha moja kwa moja. Sikiliza pale vile wanasema. Naam, hata bembea ikiwa ya kamba uchuma hatimaye ulika. Wanasema papo kwa hapo kamba ukata jiwe. Bembea inapolika na kukatika iwe mwisho wa mchezo. Bembea hapa inafananishwa moja kwa moja na nini? Na mchezo, si ndio? Maisha yanafananishwa na mchezo moja kwa moja. Kwa hivyo bembea hapo fananishwa na mchezo, naandika hivyo. Pia kuna methali pale. Methali gani? Papo kwa papo kamba ukata jiwe. Papo kwa papo kamba ukata jiwe. Methali. Ule ni mtindo. Swali la da. Jadili dhana kuwa bembea inapolika na kukatika iwe mwisho wa mchezo, ukirejelea tamthilia nzima ya Bembea ya Maisha. Kwa hivyo hapa unaambiwa kuwa Matatizo katika ndoa si mwisho wa ile ndoa. Unayasuluhisha matatizo hayo na maisha yanafanya nini? Yanaendelea. Kwa hivyo uonyeshe hivyo kwa kuzingatia tamthilia nzima. Mateso ya Yona kwa Sara yanamsababishia maradhi. Mateso ya Yona kwa Sara yanamsababishia maradhi. Nitaka sema maradhi ya moyo. Lakini wakati Yona anapogundua hivyo, anaamua kufanya nini? Kubadilika. Pande zote zimejitokeza. Lakini wakati Yona anapogundua hivyo, anaamua kubadilika na kumshughulikia Sara. Yona aliacha ualimu akaingilia pombe. Hoja ya pili. Aliacha ualimu akaingilia ulevi, lakini baadaye anaamua kuacha nini? Pombe. Anasema pale mwisho, pombe umenifanya mwanaserere. Kwa hivyo baadaye anaamua kuacha pombe. Yona na Sara wanatusiwa na kuitwa tasa. Wanatusiwa na kuitwa tasa, lakini baadaye wanapata watoto watatu. Wanapata Neema, Azna na Salome. Kumbuka kuwa walikuwa wamekawia kupata watoto. Buju analalamika Neema amshughulishi kwa jambo lolote. Hapa alikuwa anarejelea wakati ambapo hakumjulisha kuwa alikuwa anampeleka mamake Sara wapi? Kijijini. Kwa hivyo Buju analalamika kuwa Neema hamuhusishi kwa jambo lolote. Lakini Neema anaahidi kuwa kutoka siku hiyo atamuhusisha kwa yote. Hamhusishi. Buju anamwambia Neema hatashughulikia matibabu ya Sara. Anamwambia Neema kuwa hatashughulikia matibabu ya Sara. Lakini baadaye anasema atamsaidia. Buju anamwambia Neema hatashughulikia matibabu ya Sara, lakini baadaye anakuja kumsaidia, anasema kuwa atamsaidia. Yona na Sara wanasemwa kwa kutopata mtoto wa kiume. Wanasemwa kwa kupata watoto wa kike tu. Wanasemwa kwa kupata watoto wa kike tu. Lakini watoto hawa baadaye wanakuja kuwasaidia. Watoto hawa wanakuwa wasomi na wanakuja kuwasaidia. Kwa mfano Neema.
Wanakijiji wanamwambia Yona aoe mke mwingine apate mtoto wa kiume. Wanakijiji wanamwambia Yona aoe mke mwingine ili apate mtoto wa kiume, lakini Yona anakataa na kutosheka nao wa kike. Anatosheka nao wa kike. Sara anakuwa mgonjwa hivi kwamba hawezi kumpikia mumewe Yona. Sara kwa sababu ya ugonjwa hampikii mumewe Yona. Lakini bembea inaungwa vipi hapa na vipi? Inaungwa na mchezo kuendelea. Dina anakubali kumsaidia kufanya nini? Pika. Mama Dina anamsaidia kupika. Si alikuja akapika? Dina anamsaidia kupika. Neema hapati muda na mtoto wake. Neema hapati muda na mtoto wake Lemi. Kumbuka hapati muda kwa sababu ya kazi. Lakini Bella anamsaidia katika malezi. Bella anamsaidia katika malezi. Anamlea mtoto wa Neema. Sara analemewa na ugonjwa. Sara analemewa na ugonjwa, lakini Neema anamsaidia kwa matibabu na kupata tumaini. Anamsaidia kwa matibabu, anampeleka kule mjini hospitali na kulipia gharama zote. Kwa hivyo Neema anamsaidia na anapata tumaini. Neema anapata ajali mbaya, alipata ajali mbaya nusura afe. Anapata ajali mbaya nusura afe, lakini Buju anamfanyia mpango wa Flying Doctors. Buju anamfanyia mpango wa Flying Doctors na kulipia gharama zote. Sara anakataa kulala kwa Neema. Sababu anasema huo ni utamaduni. Sara anakataa kulala kwa Neema. Au hata pia hata unaweza kusema Buju hataki mama mtu alale pale kwake, vile utasema tu. Lakini Azna anakubali alale pale kwenye chumba chake. Kwa hivyo mchezo unaendelea. Azna anamhifadhi mamake pale katika kile chumba chake kidogo. Eleza mambo yanayorudisha bara la Afrika nyuma kulingana na tamthilia ya Bembea ya Maisha. Ongeza zile hoja. Kuna zingine ziko hapa nzuri nyingi sana. Tumesema kuwa tumesema maradhi, si ndio? Tukasema Sara ana maradhi ya nini? Ya moyo. Tukasema ulevi.